Nikija upande wa sisi wanawake, kiukweli kabisa waandishi wa habari, kwa sasa hivi wanawake wa Kibena Chai hatuzai. Na ni kwa nini hatuzai? Tunashindwa, tutazaaje watoto tuwalete duniani waendelee kupata shida? Kwa mwaka unaweza ukapata mwanamke mmoja ama wawili wanaozaa kwa hapa Kibena Chai. Sasa sisi kama wanawake pamoja na wanaume zetu ambao tuko hapa Kibena Chai, tunaomba Rais Samia Suluhu aingilie kati ili swala linatutesa, linatunyanyasa. Sisi ni Watanzania wazalendo. Chai tunaipenda, kazi tunaipenda. Na mpaka sasa hii miezi 4 tumevumilia kwa sababu chai tumeipanda wenyewe na ipo kwetu na kazi tunaipenda. Lakini watoto wetu mpaka sasa hivi hawajaenda shuleni. Kuna wengine walitakiwa kwenda jeshini hapo nyuma hawakwenda, kulingana tu watu hatuna pesa. Tunaishi kwenye mazingira magumu sana. Tunaomba Rais Samia Suluhu atusikie kilio chetu wafanyakazi wa Kibena. Na hii hali sio kwamba imeanza sasa hivi kwa hapa Kibena Chai. Mwaka jana kama sikosei mwezi wa 7 pia tulikuwa na tatizo la kukosa kulipwa mishahara miezi 4. Wafanyakazi waliandamana, nasema waliandamana, hawakugoma, waliandamana kwa ajili ya kutafuta stahiki zao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mtaka pamoja na mkuu wa wilaya walifika hapa wakaweza kusimamia kwa ile miezi 4 tulilipwa, na tulivyolipwa tukategemea mwajiri wetu labda huenda atabadilika kuanzia miezi inayofuata atalipa kwa wakati, lakini bahati mbaya haijawa hivyo. Tangia aliposimamia Mheshimiwa Mtaka, alipoishia ndipo na mwajiri alipoishia kulipa mshahara mpaka sasa hivi. Amekuja amedonoa mwezi mmoja, mwezi wa 9 ndo ametulipa, na wenyewe hakutulipa wote kwa mara moja, alilipa kwa mafungu, kitu ambacho kinatusikitisha kama wafanyakazi. Mashamba yanaharibika sana, yani mashamba yanaharibika. Hizi chai tumezipanda hizi,
Amefika mkuu wa mkoa hapa baada ya kupewa maagizo, uongozi wa kampuni ulijitahidi kulipa mshahara mwisho mwezi wa 7. Toka hapo kulikuwa na taratibu ambazo ilikuwa tuandikiane kwamba watakuwa wanalipa mishahara kwa utaratibu upi. Kwa hiyo toka hapo lile jambo halikuweza kufanyika mpaka hatua hii. Tunaendelea kupata shida tu na watu tunatumikishwa bila sababu ya msingi.
Waje wachunguze, hata tume ije ichunguze hali ya Kibena ilivyo, maana viongozi wetu wamekuwa waongo. Hata mkuu wa wilaya wanamdanganya, tumeshalipa mshahara. Juzi kati hapa amepita mkuu wa wilaya hapa akasema, bwana, naona watu wamekusanyika hapa, akasema hata wanasubiri kupangiwa kazi, wakati wanadai mshahara. Uone kama.
lakini pamoja na mishahara hiyo bado mwajiri hajatuingizia pesa zetu NSSF. Ni karibia miaka 6 sasa, kila mwaka tunakatwa, lakini pesa kule ukienda hamna. Na hiyo imepelekea wenzetu wastaafu kuhangaika sana muda wanapokuwa wamestaafu, na wakati mwingine hata wale ambao wanaondoka kwa sababu maalum kama ugonjwa, hata wale waliofariki, imekuwa ni shida kwa sababu wanapofuatilia maslahi yao kule inaonekana pesa haipo. Na swala hilo limetufanya sisi kama wafanyakazi wa Kibena Chai tukose mahitaji yale ya msingi ambayo pengine tungeweza kupata kupitia hifadhi ya mfuko wa jamii. Na kitu kingine, pesa za chama. Pesa za chama kuna 10% ambayo mfanyakazi anakatwa kwa ajili ya kuendeshea chama, lakini hata hizo pesa hazijapelekwa taifa na wala kwenye tawi, ile 2% haipo. Tunaendelea kukatwa, lakini kwenye akaunti zetu haziingii. Tukifuatilia bado tunaambiwa tu tutalipa, tutalipa, mpaka sasa hivi hatujalipa.
Toka anafika huyu mwekezaji, hivyo tukipita mashambani humo kumeharibika. Ni kweli viongozi wengi wanasema hivi tunamsemea vibaya mwekezaji. Si kwamba tunamsemea vibaya, tuna uchungu na zao letu, kwa sababu hii chai tumeipanda na tunaona matunda yake tuliyoyapata tokea mwanzo, na sasa hivi matunda yanazidi kupotea, na ndio maana tumesema serikali ije iangalie.
Gerard Ngenzi, meneja mkuu kiwanda cha chai Kibena au Kibena Tea. Tunakiri kuwa kuna hali ya sintofahamu kwa wafanyakazi wetu, kwa maana kwamba hawajaendelea na kazi siku ya leo, wakiwa wanakumbushia madai yao halali kabisa ya mishahara ambayo ofisi iliwaahidi kwamba kabla ya shule kufungua, kwa maana tungekuwa tumelipa. Kwa bahati mbaya, mipango na mikakati ya makusudi ilikuwepo. Kama kampuni tunajua vizuri changamoto na mahitaji ya wafanyakazi wetu kipindi hiki cha shule kufungua. Sisi ni mbali na kama viongozi pia ni wazazi.
Dhamira na lengo kuu la kampuni ilikuwa kuhakikisha tumelipa pesa hizo, mishahara hiyo kabla ya tarehe, lakini kwa bahati mbaya sana, kwa sababu ambazo zimeenda juu ya uwezo, hatukuweza kutimiza. Lakini tumeongea na wafanyakazi, tumewaomba kwamba badala wiki iliyopita kuwa tumelipa, basi mishahara italipwa wiki hii linaloanza leo, kwa maana kabla ya mwisho wa wiki tutakuwa tumekubaliana kwanza tutakuwa tumelipa mshahara mmoja, lakini dhamira ni kulipa mishahara miwili. Kwa hiyo hilo liko pale pale. Tunaomba radhi sana, tunajisikia vibaya kama uongozi kwa sababu tunajua wanayopitia wafanyakazi wetu. Wamekuwa wakijituma, wamekuwa wakijitoa mpaka dakika ya mwisho, wamekuwa wavumilivu sana, lakini ni kwa bahati mbaya sana sehemu ambayo tulikuwa tunategemea pesa nao wamepata changamoto kidogo. Tumewaelewa na tunajua ni wakweli. Kwa hiyo ndani ya wiki hili kampuni itajitahidi kuhakikisha kama sio mishahara yote miwili, basi tutalipa mshahara mmoja na mwingine utafuatia.
Lakini kwa madai ya wananchi, wanadai mishahara takriban ya miezi 4.
Ni kweli, sio kificho, ni mishahara miezi mitatu kwa maana ya walio wengi na mshahara wa miezi minne kwa watu wachache. Lakini tulichokuwa tumekifanya ni kwamba tutalipa mshahara miwili kwanza, ili walio wengi wangedai mshahara mmoja na wachache wangekuwa wanadai mishahara miwili.
Wafanyakazi wamesema kwamba kuna wafanyakazi mmewatoa Tanga kwa ajili ya kuwaleta hapa na mmekuwa mkiwalipa, lakini wao wamekuwa mkiwazungusha kwa kuwalipa hayo madeni yao ambayo wanadai.
Unajua, kazi yetu kubwa ni chai na shamba la chai product ni majani. Ukiwa mimi kama meneja mkuu, mhasibu au mfanya fundi yoyote yule, kama hatuna mchumaji hakuna kazi. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba baada ya kuona kwa sababu hizi hizi za sekta ya chai kuyumba, tumekuwa tulipi mshahara kwa wakati. Wafanyakazi wale wengi wametukimbia. Kwa hiyo kama kampuni tuliona kuna kampuni za chai ambazo zimefungwa sehemu nyingine, mfano mzuri ni Tanga, kwa sababu wale wenzetu walifunga kabisa kampuni kwa kukosa mitaji. Sisi tuliwafuata wale na tumewachukua, wameingia kwenye eneo la uchumaji tu ambalo ndilo lilikuwa tatizo kubwa. Hivi ninavyozungumzia kwamba tutalipa mishahara miwili ni matokeo na matunda ya wafanyakazi hawa waliotoka Tanga ambao sasa wamechuma chai, tumeisaga, tunayo. Process ya mwisho ilikuwa sasa tunaiuza ili tunasema sasa tunaenda kulipa mishahara miwili. Kwa hiyo ni tatizo sugu ambalo tumelitatua kwa mafanikio, lakini haina maana kwamba tunawapuuza waliopo, hapana. Na ndio maana tuliahidi toka mwanzo. Kwa hiyo wafanyakazi walio wengi hawajiingeji kwenye uchumaji, wako kwenye idara nyingine tofauti tofauti. Hawa tuliowaleta wako zaidi kwenye uchumaji, ambako pamoja na yote utabaki kuwa fundi, utabaki kuwa messenger, utabaki kuwa mhasibu, lakini kama hatuna wachumaji wanaochuma chai hakuna uzalishaji.
Lakini wafanyakazi wamedai kwamba mliwaahidi kabla ya sikukuu za Krismasi mishahara yao ingeingia. Lakini iliingia kwa baadhi ambao hao ni wachumaji kutoka huko Tanga, lakini wao wamekuwa wakiacha na tayari wana majukumu ambao walitegemea hiyo mishahara iwasaidie, ikiwemo kutekeleza mahitaji ya wanafunzi.
Wachumaji wamekuja kwa mikataba tofauti. Mikataba tofauti kwa maana ya kwamba wachumaji na kwa system ambao wametoka nayo kwenye viwanda walivyotoka wanalipwa kila baada ya siku 14, fortnight. Wafanyakazi na utaratibu na mkataba wa wafanyakazi wetu wanalipwa kila mwisho wa mwezi. Tuliamua kwenda na mfumo huo ili kwanza kuwapata, lakini pili kwa umuhimu na tediousness ya kazi yenyewe ambayo wanaifanya. Yote ilikuwa katika kuhakikisha tunapata chai. Zoezi ambalo nasema tena limeleta matunda makubwa sana, kwa sababu baada ya kufanya hivyo kuwa tunawalipa kila baada ya siku 14, imetupa chai ya kutosha ambayo sasa tunazungumzia kuwalipa wafanyakazi wengine mshahara miezi miwili.
Mkuu wa mkoa Anthony Mtaka alipokuja hapa alizungumza kwamba kiwanda mna miti ambayo mnamiliki, jaribu kuiuza hiyo ili mwalipe wafanyakazi. Imefikia wapi?
Kampuni ilitii agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Na hivi ninavyosema tarehe ilikuwa tarehe 7, ilikuwa tumefunga, ilikuwa tarehe 3 mwezi huu tulitangaza, tulifunga tenda ya zabuni ya uuzaji wa misitu ambayo tulitangaza wazi, ilikuwa kwenye vyombo tofauti vya habari. Tulipata watu wa zabuni tofauti wakagombea, mshindi alipatikana. Ninavyozungumzia kampuni za DL, na ndicho ambacho mkuu wa mkoa alikuja kuzungumzia, sio Kibena peke yake. Mwekezaji alichukua hatua za makusudi kuingia hasara kuuza misitu ambayo imesimama, kwa maana standing trees, ili tu kuhakikisha kwamba anakwamua hili swala. Kwa hiyo mishahara ninayozungumzia hapa, ukiacha Kibena kama kampuni ya DL, kuna makampuni mengine ambayo yote kwa ujumla wake watapata mshahara kupitia mauzo hayo ya misitu. Kwa hiyo kampuni ilitii agizo la mkuu wa mkoa ambalo lilikuwa zuri sana, na tuko kwenye hatua za mwisho pia za kwa yule mzabuni ambaye alishinda kuweka pesa ili hilo litimie.
Na mzabuni ameahidi labda kuweka pesa baada ya muda gani ili muweze kukamilisha hizi taratibu?
Hilo ni la ndani sana. Ibaki tu kwamba ndani ya wiki hii tutalipa mshahara.
Ni kiasi gani ambacho wanadai hivi sasa wafanyakazi na ni wangapi?
Na niombe tu ibaki kwamba wanadai majority, tukilipa mishahara miwili itabaki mshahara mmoja, wachache itakuwa imebaki miwili. Nisiende kwenye takwimu, lakini hili tunaloahidi tunaahidi kutimiza kwa sababu lilikuwa tayari kwenye pipeline. Kwa bahati mbaya tu ambazo ziko juu ya uwezo limefikia hapa, lakini bado plan iko pale pale. Kampuni inaheshimu, inatambua jitihada na juhudi ambazo wafanyakazi wetu wamekuwa wakizifanya mpaka tukafikia hapa. Yapo makampuni mengi ya chai ambayo yamefungwa, yapo makampuni mengi ya chai ambayo yanasuasua sana. Tumeenda vizuri mpaka kufikia hapa, na bado tunasema tumewaomba radhi, na jitihada zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba wanapewa pesa zao na uzalishaji unaendelea.